Yesu alipokuwa pa duniani, siku moja aliketi kwenye mlima wanafunzi wake wakamwendea, kamuuliza juu ya siku ya mwisho.
Mizeituni,
Yesu alipokuwa pa duniani, siku moja aliketi kwenye mlima, wanafunzi wake wakamwendea, kamuuliza juu ya siku ya mwisho.
Mizeituni.
Eti twambie Bwana, ni lini utarudi, na dalili ya mwisho wa ulimwengu ni gani?
Bwana kawaambia, kwani waongo watatokea pa duniani kwa jina langu, na hawakudumu katika neno lake Bwana.
Jihadharini mtu asiwadanganye, kwani wengi watakuja eti mimi ndimi Kristo. Jihadharini wasiwadanganye.
Oh, Bwana kawaambia, kwani waongo watatokea pa duniani kwa jina langu, na hawakudumu katika neno lake Bwana.
Jihadharini mtu asiwadanganye, kwani wengi watakuja eti mimi ndimi Kristo. Jihadharini wasiwadanganye. Yohana alitabiri juu ya Babeli, pango la daimoni, pepo wachafu, ndiyo mafundisho ya uongo.
Wachafu,
Kimbieni, tokeni kwenye Babeli. Yohana alitabiri juu ya Babeli, pango la daimoni, pepo wachafu, ndiyo mafundisho ya uongo.
wachafu.
Kimbieni, tokeni kwenye Babeli.
Kumbukeni Paulo alipokuwa Efeso, aliwaambia kwamba walimu waongo watakuja.
Ndipo
Wengi watapotoka
katika imani
na kufuata uongo
kwa ajili ya unafiki
wa walimu waongo.
Kweli ndugu zangu,
Kesheni musipotoshwe,
Roho anasema
wengi watapotoka
katika imani
na kufuata uongo
kwa ajili ya unafiki
wa walimu waongo.
Kweli ndugu zangu,
Kesheni musipotoshwe,
Roho anasema
wengi watapotoka
katika imani
na kufuata uongo
kwa ajili ya unafiki
wa walimu waongo.
Kweli ndugu zangu,
Kesheni musipotoshwe,
kwa ajili ya unafiki
wa walimu waongo.
Kweli ndugu zangu,
Kesheni musipotoshwe,
kwa ajili ya unafiki
wa walimu waongo.
Kweli ndugu zangu,
Kesheni musipotoshwe.